Lakini kushoto kwangu nipo na mheshimiwa diwani wa kata ya Ukonga, ndugu yetu CPA. Na hii sio kwa mara ya kwanza tunakutana naye, hii nadhani zaidi ya mara ya pili au mara ya tatu tukiwa tunafanya naye coverage mbalimbali, lakini nataka pia uweze kuniambia tulishiriki katika kikao cha awali tukiwa tumeongozana na mbunge wa jimbo la Ukonga Shingo Bakari Shingo, lakini pia leo hii sasa ndio maamuzi yameenda kutolewa kwa ajili ya kwamba sasa kwenda kusainishana mkataba ili sasa wakandarasi waanze zoezi lao. Mheshimiwa CPA, nataka uniambie ukiwa kama ni kiongozi sasa udiwani wa maeneo yote haya ya Ukonga, jambo hili kwako linaleta taswira ya aina gani?
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya na uzima. Leo hii tumekutana katika tukio muhimu sana kama hili. Lakini pia naomba nishukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa wanaifanya kuleta maendeleo hasa kwenye kata yetu sisi ya Ukonga. Lakini pia nimshukuru sana mbunge wa jimbo letu la Ukonga Shingo Bakari Shingo kwa ushirikiano ambao anatupa sisi madiwani wake. Kiukweli kabisa hili swala lilianza muda mrefu na tulikuta siku wananchi walinipigia simu wakaniambia kwamba kuna changamoto katika mto Msimbazi, na nilikuja nikawauliza, wakanipa maelezo, nikaongea na mkandarasi.
Mali Mfumbe, mganga tiba siri toka nchini Malawi, ni bingwa wa magonjwa sugu na matatizo ya kibinadamu kama vile kumrudisha mpenzi, kumvuta mtu aliye mbali na kumfanya akupe unachokitaka. Lakini pia kuna dawa za mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mali, na bila kusahau anasafisha nyota, anafanya visomo kwa matatizo mbalimbali, kufunga kesi kwa mtu aliye na kesi, kupandishwa cheo kazini na kumfanya bosi akusikilize kwa kile unachokitaka. Mali Mfumbe anatoa pete za bahati zenye nguvu za kuvuta mali na utajiri wa majini bila kafara. Huduma hizi utazipata popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Mali Mfumbe ni suluhisho la matatizo yako.
Tukalisimamisha zoezi, tukasema tuitane kwa ajili ya kupata ushirikishwaji, kwa sababu kikubwa wananchi walikuwa wanalalamika hawajashirikishwa katika changamoto hii ama katika kadhia hii. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikaa tukashirikisha viongozi wa mtaa, mheshimiwa mbunge, tukakaa kikao cha kwanza, tukakaa kikao cha pili, leo tumekuja kukaa kikao cha tatu ambacho ni cha mwisho kwa ajili ya watu kusainiana mikataba. Kwa hiyo wananchi wameshirikishwa na wameridhia zoezi hili lifanyike kwa yale makubaliano ambao wamekubaliana baina ya wananchi kwa kupitia serikali yao ya mtaa, kwa maana ya kamati za mtaa, baina ya mkandarasi pamoja na watu wa bonde, wote wanafanya kazi kwa pamoja. Yale makubaliano tunaamini atakwenda kuyasimamia ili wananchi wasipate adha za mvua, lakini pia na barabara ama na mto Msimbazi uweze kupeleka maji vizuri baada ya kusafishwa na mkandarasi.
Okay, na ukiwa kama wewe ni diwani sasa wa kata hii ya Ukonga, ni namna gani huwa unapeleka changamoto zako kwa mbunge wa jimbo la Ukonga na huwa anazipokea na kwenda kuzichakata unavyopeleka baadhi ya majambo yako? Ni kiongozi wa aina gani?
Nikiwa mkweli nashukuru sana Bakari Shingo, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga, ananipa ushirikiano mkubwa sana. Jambo ambalo utampelekea ni na wananchi, amekuwa akishiriki kwa kadri ya uwezo wake. Mimi kama diwani, kwenye viti wangu wa mitaa akipeleka masuala yao, amekuwa akishiriki. Kama hili, baada ya kupata ikadhia, nilimpigia simu, tukaongea usiku, nikamwalika kwenye hicho kikao na kweli alikuja, nyinyi ni mashahidi, amekuja kikao cha kwanza, amekuja kikao cha pili, na leo hii amepata dharura, amenipigia simu kwamba nina dharura, naomba niwakilishe.
Mali Mfumbe, mganga tiba siri toka nchini Malawi, ni bingwa wa magonjwa sugu na matatizo ya kibinadamu kama vile kumrudisha mpenzi, kumvuta mtu aliye mbali na kumfanya akupe unachokitaka. Lakini pia kuna dawa za mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mali, na bila kusahau anasafisha nyota, anafanya visomo kwa matatizo mbalimbali, kufunga kesi kwa mtu aliye na kesi, kupandishwa cheo kazini na kumfanya bosi akusikilize kwa kile unachokitaka. Mali Mfumbe anatoa pete za bahati zenye nguvu za kuvuta mali na utajiri wa majini bila kafara. Huduma hizi utazipata popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Mali Mfumbe ni suluhisho la matatizo yako.
Lakini tumeshirikiana naye kwa pamoja. Hata jana alikuwepo mtaa wetu wa Malkas, kulikuwa kuna msiba, amekwenda kushiriki msiba. Kwa hiyo mtu ambaye kiukweli mimi kama diwani ananipa ushirikiano. Kwa sababu gani? Wote tumeahidi kuwahudumia wananchi. Wote lengo letu ni kuwahudumia wananchi, na wananchi ndio hawa hawa wametuchagua, tunawahudumia. Kiukweli mimi nashukuru ushirikiano ambao ananipa ni mkubwa sana.
Okay, Mheshimiwa CPA, kwanza tukushukuru sana kwa muda wako, lakini endelea kufanya kazi nzuri.
Amina, nashukuru sana na nyinyi karibuni Ukonga. Ukonga ni sehemu salama, Ukonga ni sehemu tulivu, mnakaribishwa muda wote muje kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Tunaamini nyinyi mnatusaidia sana kwa sababu haya tunawafanya nyinyi ndio mnachukua kuwapeleka kwa walaji ambao ni wananchi na watumiaji wa habari. Wananchi wanategemea habari na nyinyi ndio wanahabari. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano huu uendelee baina yetu sisi na nyie, mtupe ushirikiano, sisi tuwape ushirikiano, tuhakikishe wananchi wetu wanapata taarifa kwa ufasaha na taarifa zilizo sahihi.
Asante sana kwa muda wako.
Asanteni sana.
Naam, huyo ni diwani wa kata Ukonga ndugu yetu CPA. Tumeweza kuzungumza naye aweze kutuambia namna sasa jambo hili limeweza kupitia michakato mbalimbali, kilifanyika kikao cha kwanza, kikao cha pili na leo hii ni kikao cha tatu ambacho ni kikao sasa cha final ambacho kimeenda kutoa majibu moja kwa moja. Nini tutakayo kuendelea kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ili sasa uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Tulikuwepo maeneo ya Ukonga, hapa ni maeneo ya Sabasaba ambayo ni mkabala pamoja na Mongo la Ndege kama sijakosea, lakini pia wananchi wameweza kushirikishwa kwa ajili ya kwenda kutoa maamuzi hadi jambo hili limeweza kufika tamati yake. Shukrani sana kwa muda wako. Bye bye.